If we want to go to heaven, we need a total transformation.
Kama tunataka kwenda mbinguni, tunahitaji badiliko la jumla.
We need it as individuals, and we need it as a church.
Tunalihitaji kama mtu binafsi na tunalihitaji kama kanisa.
And the time has come to speak about because we are told that straight testimony will cause shaking.
Na wakati umewadia wa kuyaongea mambo haya, kwa sababu tunaambiwa kuwa ushuhuda wa moja kwa moja utasababisha pepeto.
We will have to have total transformation.
Tutapaswa kuwa na badiliko la jumla.
Today we're going to look at some more typology.
Leo tunaangalia viwakilishi vingine zaidi.
You know, prophecy is a marvelous tool.
Unajua, unabii ni zana ya pekee sana.
Prophecy can tell us where we are in the stream of time.
Unabii unatuambia wapi tulipo katika mkondo wa wakati.
And if we can superimpose typology on top of that, we get a better picture.
Na kama tunaweza kupachika kiwakilishi juu ya unabii, tunaweza kupata picha bora zaidi.
It's like a coloring in book, isn't it?
Ni kama kupaka kitabu rangi, kama kuipaka picha vizuri zaidi.
Color in the picture. We looked at 1844.
Na tulitazama mwaka 1844 ambapo Mungu alianza kuwakusanya na kuwaita watu kutoka ndani ya mataifa
We looked at the experience of 1844. God started gathering and call out of the nations and into the wilderness experience.
na kuingia katika uzoefu wa jangwani.
And then we looked at 1888, when they could have entered, but because of unbelief were turned back.
Kisha tulitazama mwaka 1888 ambapo wangeweza kuingia, lakini kwa sababu ya kutokuamini waligeuka nyuma.
And we looked at the typology of Caleb,
Kisha tukaangalia kiwakilishi cha Kalebu na mambo yote ambayo yalitokea pale.
all of those things that happened there. We looked at the antitype, Jones and Waggoner at the end.
Tuliangalia katika viwakilishi Jones na Waggoner mwishoni pale.
And then there was a second opportunity after the wilderness experience to go into Canaan.
Kisha kulikuwa na nafasi ya pili baada ya uzoefu wa jangwani kwenda Kanaani.
And they returned to Kadesh Barnea,
Nao waliamua kurudi Kadeshi Barnea, lakini walishindwa tena.
but they failed again. They failed again. But this time they didn't have to go back 40 years, but they had to take a detour.
Walishindwa tena. Lakini wakati huu hawakurudi kwa miaka 40, bali walichukua njia ya mchepuko.
And we're going to look at that typology.
Na tunaenda kutazama kiwakilishi hicho, na kisha kinaendelea kuwa cha kuvutia sana kisa hiki, kwa sababu kama tunavyoona viwakilishi vyote hivi vilikamilishwa katika uhalisia, tunapata picha ya wapi tunakoelekea katika safari yetu.
The story gets very interesting because as we see all of these typologies fulfilled in the antitype, we get a picture as to where we are on our journey. Does that make sense?
Je, inaleta mantiki?
If we fulfilled 1844 already, the first entrance, and we've had the wilderness experience with everything that goes along with that.
Kama tulitimiliza ile ya mwaka 1844 tayari, safari ya kwanza ya kuingia, na tukapata ule uzoefu wa jangwani pamoja na mambo yote hayo, na kama tumekwisha timiliza jaribio la pili la kuingia na huenda na njia ya kurudi Kadesh Barnea,
If we could have also completed the second attempt, and maybe even completed the detour, and maybe even completed what comes thereafter, then we must be on the very threshold
na hata pengine kukamilisha yote yaliyofuata, basi tunaweza kuwa katika ukingo wa kuingia Kanaani.
entry into Canaan. So that's what we're going to do. We're going to continue with this
Kwa hiyo hilo ndilo tunaloenda kufanya. Tunaendeleza kisa hiki.
story. And remember that the theme is total transformation.
Na kumbuka kwamba moto wetu ni huu, badiliko la jumla.
What is God trying to teach us?
Mungu anajaribu kutufundisha nini hapa?
He's trying to teach us to come into conformity with his will and to understand the plan of salvation, not from our human perspective, but from his divine perspective.
Anatufundisha kulifuata neno lake na tuuelewe mpango wa wokovu. Sio katika mtazamo wetu sisi wa kibinadamu, bali katika mtazamo wake wa kiungu.
Then we turned and took our journey into the wilderness by way of the Red Sea, as the Lord spake unto me.
Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana, tukaizunguka milima ya Seiri siku nyingi.
We compassed Mount Seir many days. Yes, and we looked at that and how many years it was and all of that.
Na tuliona idadi ya miaka waliozunguka ilikuwa miaka 38.
And when that was finished, and the Lord spoke unto me and said, Ye have compassed this mountain long enough.
Kisha Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini.
Turn ye northward. Go north.
Nendeni kaskazini.
So they had the command, go north.
Kwa hiyo walikuwa na agizo la kwenda kaskazini.
And the Lord tested the children of Israel on this return to Kadesh, where they had failed before.
Bwana aliwajaribu wana wa Israeli kurudi Kadesh walikoshindwa hapo kabla. Naye Akaruhusu maji yakakauka ili kuthibitisha imani yao.
And he let the waters dry up to prove their faith. Now this is fascinating. They have the command, go north.
Sasa hii inatufundisha nini? Hii inavutia sana. Waliamuliwa kwenda kaskazini, maji yanakauka.
The water dries up. Logical thing, if you are in faith, wow, we don't need this water anymore because we're on the move.
Jambo la mantiki hapa, kama una imani unasema, wow, hatuyahitaji haya maji tena kwa sababu tunasafiri.
Right? No, the children of Israel.
Lakini hawa hawakufanya hivi.
After the command was go north,
Agizo lilikuwa nendeni kaskazini.
there was pandemonium.
Kulikuwa na mkanganyiko mkubwa hapa.
Now, in 1920, the same message in Minneapolis was repeated, and again, the Advent movement failed.
Sasa mnamo mwaka 1920 ujumbe huo huo ulihubiriwa huko Minneapolis kwa mara nyingine, lakini tena vuguvugu la Kiadventista lilishindwa.
This is, you can find this Tyler Bunch, the Exodus and Type and Antitype, and parts of this was taken up in the spiritual prophecy documents and things like that.
Haya unaweza kuyakuta katika kitabu cha Tyler Bunch kutoka katika mifano na uhalisia, na hata baadhi ya vipengele hivi vilichukuliwa katika maandishi ya roho ya unabii.
So this is an interesting, interesting analogy.
Kwa hiyo hilo ni la kuvutia sana. Kwa maana hiyo walipewa nafasi ya pili waingie, lakini hawakuingia.
So there was a second opportunity to have entered. When the Hebrews were thirsty and could find no water, they became
Wakati Waebrania walipokuwa na kiu na wakakosa maji, walikosa uvumilivu, na wala hawakukumbuka uwezo wa Mungu ambao kwa takriban miaka 40 iliyopita ulikuwa umetokeza maji mwambani.
and did not remember the power of God, which had nearly 40 years before brought them water out of a rock. Instead of trusting in God, they complained of Moses and Aaron and said to them, would God that we had died with our brethren died before the Lord.
Badala ya kumtumaini Mungu, walimlalamikia Musa na Haruni na kuambia, bora Mungu angetuacha tufe pamoja na ndugu zetu waliokufa mbele za Bwana, heri tungefia katika uasi wa Kora.
It is better to die in Korah's rebellion than to go in the second time.
Walitaka kufa kuliko kuishi. Kwa kweli walikuwa wasumbufu, kwamba wangekufa katika ile idadi ya wale waliokufa kwa pigo la uasi wa Kora, Dathan na Abiram.
Boy, we are a stubborn people. That is, they wished that they had been of that number who had been destroyed by the plague in the rebellion of Korah, Dathan, and Abiram. We're an incredible people.
Walikuwa watu wa ajabu sana.
So the second failure at Kadesh and the backward retreat from Canaan produced spiritual depression.
Kwa hiyo kwa mara ya pili tena pale Kadesh Barnea ambapo walishindwa na kurejea nyuma badala ya kwenda Kanaan,
Even Moses
ilisababisha kudidimia kwa hali zao za kiroho. Hata Musa imani yake ilididimia na kukosa uvumilivu.
became impatient. And his impatience cost him
Na kukosa kwake kulimgharimu kukosa nafasi ya kuingia Kanani na watu wa Mungu.
the privilege of going into Canaan with the people. Moses sins against God by ascribing the power to bring water out of the rock to himself.
Musa alimtenda Mungu dhambi kwa kuonesha kuwa uwezo wa kutokeza maji kwenye mwamba ulikuwa wa kwake, na hakuruhusiwa kuwaongoza tena wana wa Israeli kwenda kwenye nchi ya ahadi.
He was not permitted to lead the people into the promised land. They had to wait. Aaron died, was buried on Mount Hor.
Walipaswa kusubiri. Haruni alikufa akazikwa mlima Hori na Musa mlima Nebo, japokuwa baadaye alichukuliwa.
Moses on Mount Nebo eventually, although he did take them further from there. Whilst marching north from Mount Hor, the people passed through the wilderness of Edom round Edom.
Waliendelea kusonga mbele kutoka mlima Hori, wakazunguka jangwani kupitia Edom.
And here we are in Jordania.
Na hapa tuko Jordania,
And according to tradition, this mountain over there, this white peak over there, is where Aaron supposedly was buried.
na kulingana na utamaduni huo, hapo kwenye mlima kuna kilele cheupe, na ndipo ambapo panasadikika kuwa Haruni alizikwa.
And Petra, Edomite city, is in that area.
Na katika eneo hilo kuna mji wa Petra Edinti, na inavutia pia kuona kwamba walikuwa na simba mwenye mabawa ya tai, kuonesha kuwa ulikuwa utawala wa Babeli katika kipindi hicho.
It's interesting that they even had the lion with the eagle's wings, showing that it was a symbol of Babylon in that time period. And then on this mountain, tradition has it that Miriam was buried round about here, on top of this hill.
Na katika mlima huu wanasema kuwa Miriam pia alizikwa maeneo haya katika kilele cha kilima hiki.
So this is the sort of area that we're talking about.
Kwa hiyo hili ndilo eneo tunalozungumzia.
And this is the ancient city of Petra.
Huu ni mji wa kale wa Petra.
Had the people, when brought into trial, trusted in God, captain of the Lord's host would have led them through.
Ikiwa watu hawa walipopitishwa katika majaribu wangemwamini Mungu, kiongozi wa nyumba ya Bwana angewaongoza kupitia Edom, na wangekuwa wamechukua njia fupi.
They would have taken the shortcut. Go north. They grumbled.
Nendeni kaskazini, walinung'unika.
They could have taken the shortcut right through Edom.
Kama wangepitia njia fupi kupitia Edom, Mungu angewasaidia, utisho wao ungeonekana kwa wakazi wa eneo hilo.
God would have, fear of them would have rested upon the inhabitants of the land.
Kwa hiyo badala ya kudhihirisha uadui, wangewaonesha fadhila.
So instead of manifesting hostility, they would have shown them favor. So now, what did the nations do?
Sasa mataifa yalifanya nini?
Showed them hostility.
Yaliwaonesha uadui.
So now it was a tough journey.
Kwa hiyo sasa ilikuwa safari ngumu sana.
We don't have something like that. Eh? The nations all love us all around, don't they?
Leo hatuna kitu hicho tena, mataifa yote yanatupenda, si ndivyo?
Hey, I mean, they just adore us.
Namaanisha yanatutamani.
Oh, boy, here come the Adventists.
Ah, huyu ni kijana wa Kiadventista, wewe ni mzuri sana.
Yeah, but the Israelites did not act promptly upon God's word.
Ndiyo, lakini suala ni kwamba Waisraeli hawakulizingatia neno la Mungu, na walipokuwa wakilalamika na kunung'unika, nafasi ya pekee iliwapita.
And while they were complaining and murmuring, the golden opportunity passed. And then when they were at last ready to present their request to the king, it was refused.
Na sasa walipokuwa tayari kuwasilisha ombi lao kwa mfalme, lilikataliwa.
So now we have to battle hostility.
Kwa hiyo sasa tunatakiwa kupambana na huu uadui.
Hostility of the nations, hostility of the churches, hostility of all the giants around us.
Uadui wa mataifa, uadui wa makanisa, uadui wa majitu yote haya yanayotuzunguka. Nadharia za uibukaji na mambo yote hayo, wote ni maadui.
The revolutionists, all the isms. Oh, they're all hostile.
And we're still thinking we're the bee's knees and carrying on and everybody loves us.
Na bado tunafikiri kuwa kwa juujuu kila mtu anaonekana anatupenda, lakini kwa undani kabisa kila mtu anatuchukia, si ndivyo?
But deep down we know everybody hates us. The way it is. And ever since they left Egypt, Satan had been steadily at work to throw hindrances and temptations in their way that they might not inherit Canaan.
Hivyo ndivyo ilivyo. Na tangu alipoondoka Misri, Shetani aliendelea kufanya kazi kwa juhudi kuwarushia vikwazo na majaribu njiani ili wasije kurithi Kanaani.
And by their own unbelief, they had repeatedly opened the door for him to resist.
Na kwa kutokuamini kwao walikuwa wamerudia kuufungua mlango wa kupinga makusudi ya Mungu.
As we journey around Edom, a time of economic drought, financial uncertainty, we are also going to be depressed and murmur.
Tunasafiri kuzunguka Edom katika kipindi cha ukame wa uchumi na uhaba wa kifedha. Sisi pia tunaenda kuhuzunishwa na kunung'unika, si ndivyo?
But we should remember that Jesus was never depressed.
Lakini tunapaswa kukumbuka kwamba Yesu kamwe hakukatishwa tamaa, hakukosa uvumilivu, kwa sababu hakutenda dhambi yoyote.
He was never impatient because he knew no sin. Things come from a sinful nature.
Vitu hivi vinatoka katika asili ya dhambi, na kama tunahitaji kuwa na badiliko la jumla, basi tunapaswa kujaribu kujiepusha na kukatishwa tamaa ambako hupelekea katika ukosoaji.
And if we want to have total transformation, then we should try and get away from it. Discouragement also leads to criticism. So if we have a critical spirit, we must ask to take it away.
Kwa hiyo kama tuna roho ya kukosoa, tunapaswa kumwomba Mungu ili aiondoe.
And they journeyed from Mount Hor
Hesabu 21 aya ya 4, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom.
by the way of the Red Sea to compass the land. Now they had to go around it. They could have gone through it.
Kwa hiyo walipaswa kuizunguka badala ya kupita kati yake.
And the soul of the people was much discouraged because of the way.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
That sounds like us.
Hivyo ndivyo ambavyo na sisi tupo hivyo.
Here we go. As they continued their journey towards the south,
Waliendelea na safari yao kuelekea kusini. Walikuwa wameambiwa waende wapi?
where did they have to go? North!
Kaskazini.
Yeah, they're going south.
Lakini wao wakaamua kwenda kusini.
Their route lay through a hot, sandy valley, destitute of shade or vegetation.
Njia yao ilisongwa na jua kali, mabonde ya mchanga bila vivuli wala uoto wa asili.
The way seemed long and difficult, and they suffered from weariness and thirst.
Njia ilionekana kuwa ndefu na ngumu sana, na waliteseka kwa uchovu na kiu.
And again they failed to endure the test of their faith and patience.
Wakashindwa tena kuvumilia jaribu la imani na uvumilivu wao ukakwama.
By continually dwelling on the dark side of their experiences, they separated themselves further and further from God.
Kwa kuendelea kukaa upande wenye giza wa uzoefu wao, waliendelea kujitenga na Mungu zaidi na zaidi.
They lost sight of the fact that but for their murmuring when the water ceased at Kadesh,
Walikuwa wamesahau ukweli kuwa kama sio sababu ya manunguniko yao, maji yalipokauka huko Kadeshi.
they were there the second time. They had to go back.
Unaona hapa wanapitia uzoefu kwa mara ya pili.
They would have been spared the journey around Edom.
Wangesaidiwa sana katika safari yao ya kuzunguka Edom.
God had purposed better things.
Mungu alikuwa na mipango bora kwa ajili yao.
Thus they cherished bitter thoughts.
Kwa hiyo waliyachukulia vibaya makusudi yake kwao.
That's fascinating that God said, leave the Edomites alone, leave the Moabites alone.
Sasa inavutia kwamba Mungu alisema, ondokeni wa Edom muwaache, waacheni na Wamoabu, na akataja na wengine.
He mentioned a couple of others. Those were some.
Hayo yalikuwa ni aina ya makanisa jirani.
And so we have sister churches out there as well.
Nasi pia leo tunayo makanisa haya. Na Mungu ni mvumilivu.
And God is patient and is taking them around them.
Anaendelea kuwaona na kuwazunguka.
They're not very favorably inclined towards us.
Sio kwamba wamepewa upendeleo mkubwa kuliko sisi.
Egypt looked brighter and more desirable than liberty in the land to which God was leading them.
Misri ilionekana kuwa nzuri na bora kuliko uhuru na nchi ambayo Mungu alikuwa anawaongoza kwenda.
So we read in Corinthians that it says, neither let us tempt Christ, as some of them tempted and were
Kwa hiyo tunasoma katika Wakorinto wa kwanza 10 aya ya 9, wala msimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka.
Neither murmur, as some of them also murmured,
Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika wakaharibiwa na mharabu.
destroyed. Now all these things happened unto them examples, were written for our admonition of the old age.
Basi mambo yote haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Therefore let him that thinketh he stands take heed.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asije akaanguka.
There's a lesson there.
Kwa hiyo kuna somo hapa kwa ajili yetu.
James talks about the grumbling.
Na Yakobo anaongelea kuhusu manunguniko.
The tongue is a fire.
Ulimi ni moto.
Somebody said we must add fire extinguisher these when they go out.
Mtu mmoja alisema kwamba tunapaswa kuongeza kizimamoto kwenye hizi video zinapokuwa zinasambazwa, kwa hiyo labda natakiwa kulizingatia hilo.
Maybe I should take heed of that as well. A world of iniquity, so is the tongue amongst our members, that defiles the whole body and sets on fire the course of nature,
Yakobo 3 aya ya 6, nao ulimi ni moto ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na Jehanamu.
fire of hell. Every kind of beast, bird, serpent,
Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
things of the sea tamed and has been tamed of mankind. But the tongue can no man tame. Unruly.
Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo tunawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Therewith bless we God, even the Father, and therewith curse men who are made after the similitude of God.
Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana.
These are strong words. Out of the same mouth proceeds blessing and curses.
Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo.
My brethren, these things ought not so to be. I think that's why the Lord gave why.
Nafikiri hii ndiyo sababu Bwana aliamua kuwapatia wanaume wake zao ili kudumu kuwakumbusha kusoma aya hizo.
Constantly remind that verse. Well, this is the sort of area where Moses had struck the rock and struck it more than once, thus negating that
Vema, hili ni eneo ambalo Musa alipiga mwamba mara mbili na kukanusha kuwa Kristo hatapigwa mara moja.
Kwa hiyo akajitwalia mwenyewe utukufu.
Christ wonders. And he took the honor and the glory for himself.
Alisafiri kuelekea mlima Hor,
And they journeyed from Mount Hor, and it was a
na ilikuwa safari ya kukatisha tamaa sana.
And the people spoke against God and against Moses, wherefore he brought us out of Egypt to die in the wilderness.
Watu wakamnung'unikia Musa na Mungu, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
There's no bread, no water.
Maana hapana chakula wala hapana maji.
What's drying up?
Hapo kuna lugha ya kiwakilishi.
Typologically speaking. The gospel is just dissipating.
Injili inasambaa, inaendelea kunyeshewa maji kama minyoo na nzige ndani ya mimea.
It's just getting watered down, just like the worms and the locusts and the planter worms are having a feast.
Minyoo inanyeshewa, na roho zetu zina kinai chakula hiki ambacho ni dhaifu, ambacho chakula kinasimama badala ya Kristo.
And our soul loathes this light bread, which stood for Christ. Christ. We want our own way.
Tunataka njia yetu wenyewe.
And so the Lord had to teach them a lesson.
Kwa hiyo Bwana alipaswa kuwafundisha somo.
They didn't go in the first time because of neglecting his righteousness and neglecting his promise.
Hawakuingia mara ya kwanza kwa sababu ya kudharau haki yake na kuidharau ahadi yake.
The Adventists didn't go in because they didn't want to
Waadventista hawakuingia kwa sababu hawakuikubali haki yake iliyotolewa na kuthibitishwa.
have that imputed and imparted righteousness. They wanted to go in on their own strength.
Walitaka kuingia kwa nguvu zao wenyewe.
The second time round, 1920s, we see there was another agitation, and again we had the same arguments.
Mara ya pili, miaka ya 1920, tuliona kuwa kulikuwa na nafasi nyingine, lakini bado marumbano yalikuwa yale yale.
And the Lord sent fiery serpents amongst the people, and they bit the people, and many died.
Kisha Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, akawauma watu wengi sana wakafa.
Therefore the people came to Moses and said, we have sinned, we have spoken against the Lord and against thee.
Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu.
Pray unto the Lord to take away the serpents from us.
Na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa.
And Moses prayed for the people, and the Lord said unto Moses, make thee a fiery serpent and set it upon a pole.
Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
And it shall come to pass that every one that is bitten, which looketh upon it, shall live. And Moses made a serpent of brass and set it upon a pole, and it came to pass that if a serpent man, when he dealt the serpent of brass, he lived.
Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
What's the message?
Kuna ujumbe gani hapa? Haki kwa imani.
Righteousness by faith. Same message.
Ujumbe ule ule.
Second time.
Mara ya pili, kama tusipouelewa hatuwezi kuingia, kwa sababu hakuna aliyeruhusiwa kuingia kwa vazi lake mwenyewe, si ndivyo?
If we don't get it, we can't enter. Because no one was allowed to enter with his own robe. Isn't that right? You had to have the right robe.
Ulipaswa kuwa na vazi la Kristo.
So if we don't learn this lesson, that we are not saved by our DVs, by our knowledge, by our everything we do, that's it.
Kwa hiyo kama hatutajifunza somo hili kwamba hatuokolewi kwa matendo yetu wala ujuzi wetu wala chochote tunachofanya, hiyo shaba ni muunganiko wa zinki pia, kuonesha asili ya uungu na ubinadamu wa Kristo.
Brass is a combination of copper and zinc, symbolizing the divine and human nature of Christ. Without controversy, great is the mystery of godliness.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
God was manifest in justified in the spirit, seen of angels, preached unto Gentiles, believed on in the world.
Timotheo wa kwanza 3:16.
A man has committed a sin worthy of death, and he be put to death, says Deuteronomy, and thou hang him on a tree.
Akiwa mtu ametenda dhambi pasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
His body shall not remain all night upon the tree, but thou shalt in any wise bury him that day.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaniwa na Mungu.
For he that is hanged is accursed of God, that thy land be not defiled, which the Lord thy God giveth thee for an inheritance.
Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako.
Isn't that quite a type? Isn't that exactly what happened to Jesus?
Je, hiki siyo kiwakilishi? Je, si ndivyo ilivyotokea kwa Yesu?
Christ has redeemed us from the curse of the law, says Galatians, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
We have the typology.
Kwa hiyo hapa tuna kiwakilishi.
This is what the children of Israel had to learn, and this is what we have to learn on the journey around Edom, through all these sister churches, negotiating our way.
Na hivi ndivyo wana wa Israeli walivyopaswa kujifunza, na ndivyo na sisi tunapaswa kujifunza katika safari kuzunguka Edomu, kupitia katika makanisa yote haya jirani.
Some of us think, well, ecumenism might help the problem of this or that.
Wakati mwingine tukifanya mahusiano nao, baadhi huwa wanafikiri kuwa muungano wa makanisa unaweza kusaidia kutatua tatizo hili na lile.
No, no, no. They might leave you alone because God has got his hand over you, but that knife is in the hand.
Hapana, hapana, hapana. Wanaweza kukuacha mwenyewe kwa sababu Mungu anao mkono wake kwako, lakini pia upanga wake uko mikononi mwake.
Man, if I can only get hold of that.
Hilo hatupaswi kulisahau kabisa.
And what the law could not do in that it was weak through flesh, God sending his own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin condemned.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
This is that's what we have to learn.
Hapa kuna suluhisho, hilo ndilo tunapaswa kujifunza.
Now then, we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
We pray you in Christ's name, be ye reconciled to God, who has made him to be sin for us, who knew no That we might be made the righteousness of God in him.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
The most important lesson that we have to learn.
Somo muhimu sana hapa ambalo tunapaswa kujifunza.
Hebrews. For as much then as the children are partakers of flesh and blood, also himself likewise to partake the same, that through death he might destroy him that had power of death, that is the devil.
Waebrania 2:14, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
So the symbol of the serpent,
Kwa hiyo ishara ya nyoka
that he became sin for us, is very appropriate.
kwamba alifanyika dhambi kwa ajili yetu inaendana sana.
People always ask me, why would he
Mara nyingi watu huuliza, kwa nini afanye nyoka kama ishara ya Kristo?
make a symbol of a serpent Christ?
Ni ishara ya Kristo kufanyika dhambi kwa ajili yetu.
Symbol of Christ being sin for us. And deliver them through fear of death were all their life under Verily he took not only the nature of angels, but he took on him the seed of Abraham, human being.
Awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila hatwaa asili ya mzao wa Ibrahimu.
Wherefore in all things it behoved him to make like unto his brethren, that he might be a merciful and faithful high priest in pertaining to God,
Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake.
to make reconciliation for the sins of the people. So, there was no poison in the serpent of brass.
Kwa hiyo ndani ya yule nyoka wa shaba hakukuwemo na sumu.
It was brass. So there was no sin in Christ.
Ilikuwa shaba tu. Kwa hiyo hakukuwa pia na dhambi ndani ya Kristo.
But he became sin for us.
Lakini alifanyika dhambi kwa ajili yetu.
Symbol of the serpent.
Kwa hiyo alichukua kiwakilishi cha nyoka.
Jesus is the anti-venom which saves us from death.
Na Yesu ni tiba ya sumu atuokoaye kutoka katika kufa.
Anti-venom is in the likeness of venom, but is dead as Christ was dead to sin.
Tiba ya sumu inafanana na sumu, lakini imekufa kama Kristo alivyokufa kwa ajili ya dhambi.
Does that make sense?
Je, hii inaleta mantiki?
I know, I'm thinking here like a scientist,
Na hapa nafikiria kama mwanasayansi.
trying to figure out what is the symbolism.
Najaribu kuielezea hii alama ilichomaanisha hasa, na nilifikiria namna ambavyo hii tiba ya sumu inatengenezwa.
And I thought about anti-venom and how you make not alive or anything like that.
Kwa kweli unaweza kufikiria kiwango kikubwa lakini usielewe.
But I think
Lakini tunamshukuru Mungu kwa hilo.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
2 Corinthians 3:18, but we all with open face beholding the glory of the Lord, are changed into the same image from glory to glory, even as by the Spirit.
Na katika Wakorinto wa pili 3:18, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu kwa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu tokao kwa Bwana aliye Roho.
There's nothing I can do.
Sina lolote ninaloweza kufanya.
Nothing I can do. All I can do is say, yes, I
Hakuna kabisa. Naweza tu kusema ndio nahitaji.
In fact, I must say I hunger and thirst.
Kimsingi napaswa kusema nina njaa na kiu ya haki.
So it takes faith to apply the remedy, and faith is the substance of things hoped for, the evidence of things seen.
Kwa hiyo inahitaji imani kufanya jambo hili. Na imani ni kuwa na uhakika wa mambo yajayo, ni bayana ya yale yasiyoonekana.
As the people journeyed from Hor by way of the Red Sea to compass the land, they were much discouraged and complained of the hardship.
Watu waliposafiri kutoka Hori kupitia bahari ya Shamu kuelekea nchi ya Edomu, walikuwa wamekata tamaa sana na kulalamikia magumu ya njia ile.
Spoke against Moses.
Na watu wakamwambia Musa wakionyesha manunguniko yao kuhusu mkate.
They muttered about the bread, and then the fiery serpents came.
Na kisha nyoka wa moto walikuja.
And then they said, we have sinned.
Ndipo wakasema, tumetenda dhambi.
Isn't that interesting? We have sinned.
Je, hii haivutii? Tumetenda dhambi kwa sababu tumeongea kinyume na Bwana na kinyume na wewe.
We have spoken against the Lord and against thee. Pray unto the Lord that he take serpents.
Tuombee kwa Bwana ili aweze kuwaondoa hawa nyoka kutoka kwetu.
Moses prayed for the people, and the Lord said unto Moses, make a fiery serpent, put it on a pole, and everyone that looks at it.
Naye Musa akawaombea, na Bwana akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa moto na umsimamishe, na kila atakayeng'atwa na nyoka akimtazama huyo wa shaba atapona.
So it's a look of faith. There's nothing you can do.
Kwa hiyo ni kumtazama kwa imani.
You are bitten.
Hakuna kitu kingine unachoweza kufanya unapoumwa na nyoka.
If thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God, which brought thee forth out of the land of Egypt from the house of bondage.
Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
See, it's always self-rising.
Unaona, hapa hawakujitoa bali walitolewa.
Who led thee through the great and terrible wilderness, wherein were fiery serpents, serpents, and drought, where there was no water, who brought thee forth water out of the rock of flint.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye tishio, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu.
So Christ will give you the living water out of the rock that is he.
Kwa hiyo Kristo atakupatia maji yaliyo hai kutoka mwambani.
Who fed thee in the wilderness with manna, the internalizing of his righteousness, imparted righteousness, to prove thee, to do thee good at the latter end.
Aliyekulisha jangwani kwa mana, kuiweka haki yake ndani, haki iliyotolewa, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako.
This is the lesson God's people had to learn.
Hili ni somo ambalo watu wa Mungu walipaswa kujifunza.
This is Mount Nebo, where Moses
Huu ni mlima Nebo ambapo hatimaye Musa alifia.
eventually died. Now there's a
Sasa pale kuna jengo kubwa la watawa wa Fransiska, na tunaona hapo mtawa akiwa na alama mikononi mwake, Na wamemwondoa Yesu eneo hili na kumweka mtu badala yake.
monastery over there, and we see that the dear Saint Francis has got the marks of his hand and to kick Jesus out of the scene on the top of this mount and put a mere human in his place.
Je, hili si ni jambo la kusikitisha? Bila shaka linasikitisha sana.
Rather sad.
Ni ajabu sana.
Rather sad. Nevertheless,
Hata hivyo,
it tells you where everything is, the directions.
hilo linakuonesha mwelekeo wa kila kitu wapi kinakoelekea.
If you look down over here, Nablus, Bethlehem, and
Unapotazama hapa chini, Nablus, Bethlehem
Hebron, Jericho, that's where they were going, sort of in that direction where they went afterwards.
na Hebron, hapo kuna Yeriko. Huko ndiko mambo yanaelekea katika mwelekeo huo na ndiko yanaishia.
And as Moses lifted up the serpent here at this place, they made sort of a model of it.
Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, hapo katika hili eneo waliweka mfano huu.
I don't know whether it looks like that, but there it is.
Sijui kama unafanana na uhalisia, lakini ndivyo hivyo.
Even so must the Son of Man be John and that whosoever believes in him should not perish but have eternal life.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu. Yohana 3:14. Ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
For God so loved the world
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Haya ni moja ya maneno ndani ya Biblia ambayo nayapenda sana.
One of my favorite words in the Bible, whosoever. I love that word.
Yeyote. Nalipenda neno hilo.
It just cuts across all of this self-exaltation of many, many groups on our planet.
Linakatakata mambo yote ya kujisifu, mambo ya vikundi mbalimbali vya watu kwenye sayari yetu.
For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved.
Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili au hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
This is the lesson they had to learn.
Hilo ni somo walilopaswa kujifunza.
Make the serpent, said God to Moses, resembling the living one, and elevate it amongst the people.
Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba afananaye na aliye hai, kisha mwinue juu ya mti mbele ya watu, na kila mtu ambaye angemtazama angepona.
Everyone who was to look find him. Many had already died.
Wengi walikuwa tayari wamekufa.
Many gazing upon the metallic image would heal them.
Wengi hawakuamini kama hiyo sanamu tu ya shaba ingewaponya.
Fathers, mothers, brothers, sisters, anxiously engaged in helping their dying friends their eyes upon the serpent.
Akina baba, akina mama, akina kaka na akina dada walikuwa na shauku kubwa kujihusisha kuwasaidia marafiki zao waliokuwa taabani ili wakaze macho yao kutazama nyoka.
If these faint and dying could only once look, they were perfectly restored.
Endapo wagonjwa hawa wangetazama mara moja tu, wangeponywa kabisa.
That's the solution to our problem.
Hilo ndilo suluhisho kwa tatizo letu hili.
So here they learned this lesson in the wilderness round Edom, going round all the sister churches, if you could say so, trying to understand the message of righteousness opposed to self-legalism.
Kwa hiyo walijifunza jambo hili wakiwa jangwani, wakizunguka Edomu. Tunaweza kusema kuwa waliyazunguka makanisa mengine wakijitahidi kuuelewa ujumbe wa haki kwa imani kama unavyopingana na fundisho la kujihesabia haki.
They could not save themselves from the fatal effects of the poison.
Hawakuweza kujiokoa wenyewe kutoka kwenye madhara ya kufisha ya ile sumu.
God alone was able to.
Mungu pekee ndiye aliyeweza kuwaponya.
Yet they were required to show their faith in the provision which he had made.
Hata hivyo, bado walipaswa kuonesha imani yao kupitia kukaza macho yao juu ya nyoka wa shaba.
Look at the great sin offering.
Tazama juu ya sadaka ya dhambi.
They were compelled to look at the brazen serpent or die from the sting.
Walitakiwa kumtazama nyoka wa shaba au kufa kwa kung'atwa na nyoka.
We are compelled to look at Christ.
Tunapaswa kuitazama haki ya Kristo.
Here comes the second lesson.
Kwa hiyo hapa kuna somo la pili.
The same lesson. Why is it so hard for a human being to learn that lesson?
Somo lile lile. Kwa nini inakuwa vigumu kwa mwanadamu kuelewa?
Because the flesh wars against
Kwa sababu ni somo ambalo liko kinyume na mwili.
all the religions of the world
Dini zote za dunia hii ni za wokovu kwa matendo, si ndivyo?
are salvation by works, aren't they? It's human nature.
Hiyo ndiyo asili ya mwanadamu.
And it doesn't matter what we dish up, whether we give them a million gods
Na haijalishi kwamba wewe una miungu mamilioni au unaye Mungu mmoja.
or whether we give them one, as long as it's righteousness by works, whoever's in that religion blindly happy.
Ikiwa tu ni haki ambayo inatokana na matendo yako mwenyewe, dini hiyo hata iweje ina furaha ya upofu.
And as long as I can also sell a religion which believes in
Na kama pia naweza kuwa na dini ambayo inaamini haki ndani ya dhambi
righteousness in sin, not giving up the flesh, then they're also happy.
bila kuyaacha mambo yote ya mwili, hiyo pia inakuwa ni furaha ya upofu.
So we've covered all the religions of the world, including Christianity, and God is leading a people through this entire maze and this mess to try and teach them that sin is exceedingly sinful and causes death.
Kwa hiyo hapa unakuwa umehusisha dini zote, hata Ukristo ukiwemo. Na Mungu anawaongoza watu kupitia adha na taabu hizi ili awafundishe kuwa dhambi zinasababisha mauti hakika.
Obedience is absolutely essential to regain paradise lost,
Utiifu ni sharti la muhimu ili kuirejesha ile paradiso iliyopotea.
but the solution
Lakini suluhisho sio ndani ya mtu bali nje yake.
is not in self, outside of self. It's a hard lesson.
Somo gumu sana.
It's a hard lesson.
Hili ni somo gumu sana.
And that's why this little group is despised no matter where it goes.
Na hii ndiyo sababu kundi hili dogo huwa linadharauliwa sana kila linakoenda.
The people well knew there was no power in the serpent of brass to cause such a change.
Watu walielewa kwamba ndani ya nyoka wa shaba hakukuwa na uwezo wa kusababisha mabadiliko kwa wale waliomtazama.
Those who looked upon it, the healing virtue was from God.
Uwezo wa kuponya ulitoka kwa Mungu pekee.
That's the The only thing that can save us.
Ndiye pekee anayeweza kuokoa.
The lifting up of the brazen serpent was to teach Israel an important lesson.
Kule kumuinua nyoka wa shaba juu ilikuwa ni fundisho kwa Waisraeli kuhusu somo muhimu.
They could not save themselves from the fatal effect of the poison.
Wasingeweza kujiokoa wenyewe kutoka kwenye madhara ya kufisha ya ile sumu katika vidonda vyao.
Only God.
Ni Mungu pekee anayeweza kufanya hivyo.
And we have to learn this lesson again and again and again.
Tunapaswa kujifunza somo hili tena na tena na tena.
And although this happens now typologically to the whole nation, it happens to each one of us individually, because every single one of us will be brought round and round and round Edom finally get, or else we die from the serpent's
Na japo mambo haya yalitokea kwa kiwakilishi kama taifa zima, lakini yatatokea kwa kila mmoja wetu binafsi, kwa sababu kila mmoja wetu atazungushwa na kuzungushwa na kuizunguka Edomu mpaka atakapofika pale. Vinginevyo tutakufa kwa kuumwa na nyoka.
You must look in order to live.
Huo ni uchaguzi.
You must believe atonement.
Unapaswa utazame ili uishi. Unapaswa kuamini upatanisho.
Poisonous serpents that infested the wilderness were called fiery serpents on account of the terrible effects produced by their sting, causing violent inflammation, speed.
Sumu ya nyoka waliokuwepo jangwani waliitwa nyoka wa moto, na matokeo yao ya kufisha yalisababisha kuvimba kwa kasi na vifo vya haraka.
Sin is
Dhambi ilizidi kuongezeka. Mkono wa Mungu wa ulinzi ulipoondolewa kwa Waisraeli, idadi kubwa ya watu walishambuliwa sana.
The protecting hand of God was removed from Israel, numbers of people were attacked. So the serpents were symbolic of Satan, who stings and venom
Kwa hiyo nyoka walikuwa alama ya shetani anayeuma na kupenyeza sumu ya dhambi.
sin. And that's why you have these two opposing powers.
Na ndiyo sababu una mamlaka hizi mbili ambazo zinapingana.
You have the man of sin
Una mtu wa kuasi
who gathers everyone under his wing like a mother hen her chicks.
anayemkusanya kila mmoja chini ya mbawa zake kama kuku na vifaranga vyake.
And then you have this one group who says, no.
Kisha una huyu anayesema hapana, shika amri za Mungu na uwe na ushuhuda wa Yesu.
Keep the commandments of God and hold testimony of Jesus. The enemy is buying souls today very cheap.
Adui ananunua roho leo kwa bei rahisi sana.
We have sold ourselves for naught, is the language of Scripture.
Tumejiuza wenyewe kwa fedha, kwa lugha ya Biblia.
One is selling his soul for worldly cause, another for money, one to gratify base passions, another for worldly amusement.
Mmoja anaiuza nafsi yake kwa umaarufu, mwingine kwa fedha, mwingine kwa kutimiza haja zake, na wengine kwa starehe za dunia.
Such bargains are made daily.
Mazungumzo haya yanafanyika kila siku.
Satan is bidding for the purpose of Christ's blood and buying them cheap, notwithstanding the infinite price which has the ransom.
Shetani anawaondoa watu kutoka kwenye kafara ya Kristo na kuwanunua kwa bei ndogo sana, licha ya gharama kubwa ambayo imelipwa na Kristo kuwakomboa.
Let ministers and people remember that gospel truth ruins if it does not save.
Hebu watendakazi na watu wote wakumbuke kuwa ukweli wa Injili unaangamiza usipookoa.
You don't accept it, you're lost.
Usipokubali unapotea, unakufa.
Many unwilling to accept of Christ until the whole mystery of the plan of salvation be made plain to them.
Wengi hawako tayari kumkubali Kristo mpaka hapo siri ya mpango wa wokovu itakapokuwa wazi kwao.
They refuse to look with open faith, although they see that thousands have looked and felt to see of look into the cross.
Wanakataa kuwa na mtazamo wa imani, japo wanaona kwamba maelfu wametazama na kupata nguvu ya kuutazama msalaba wa Kristo.
And we have them in our ranks, brothers and sisters.
Na tunao viongozi wengi, ndugu na dada zetu, watu ambao lazima waelewe kila kipengele cha baadhi ya teolojia kabla ya kuweza kuokolewa.
People that must understand every single detail of some theology before you can be saved, and then try and impose this on everyone else so that everyone must see it in exactly the same light as they.
Kisha wanajaribu kulilazimisha hilo kwa kila mmoja wao pia, ili kila mmoja alione katika mtazamo ambao wao wanaliona.
Don't we have it in our church as well?
Je, hatuna watu hao kanisani?
We must get away from that.
Tunapaswa kujiepusha na hilo.
We don't need that kind of stuff.
Hatuvihitaji vitu hivyo.
Will we ever fully comprehend the intricacies of the incarnation?
Je, tutakuja kuelewa kwa ufasaha mpango wa Mungu wa kufanyika mwili?
How can a finite mind understand that?
Je, akili zetu zenye ukomo zinawezaje kulielewa jambo hilo?
Will we ever fully understand the nature of the God-man?
Na tutakuja kuelewa lini kwa ukamilifu asili ya mwanadamu Mungu?
Do you think so?
Hivi mnafikiri tutaelewa?
Will we ever fully comprehend the nature of the Godhood?
Je, tutakuja kuelewa lini kwa undani asili ya uungu?
I don't think so.
Mimi sifikiri hivyo.
So let's not make things which go beyond what is written test
Kwa hiyo tusitake mambo haya ambayo kwanza yako nje ya uwezo wetu kuwa jaribu la lawama zetu kwa Mungu.
of belonging to God. And everybody must come exactly to this understanding, or else they are lost.
Na kila mmoja anapaswa kufika kwenye huu uelewa, maana vinginevyo watapotea wote.
Look and live.
Tazama ukaishi.
There are too many, I believe, who make these so prominent
Naamini wako wengi ambao huyafanya mambo haya kuwa mada kubwa sana mpaka kufunga milango kwa ajili yao wenyewe na kwa ajili ya wengine.
that they shut doors for themselves and for others. 2 Corinthians 3:8.
Wakorinto wa pili 3:18.
But we all with open face beholding as in a glass the glory of the Lord are changed into the same image from glory to glory.
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu kwa Bwana kama vile katika kioo tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu.
Paul also says we look through the glass, what?
Paulo anasema pia kwamba tunatazama kupitia kioo hafifu.
Darkly. I don't understand everything.
Hatuwezi kuelewa kila kitu.
It'll take an eternity.
Itatuchukua umilele kuyaelewa hayo, Na bado tunataka kutuelewa hapa, haiwezekani.
And then we still won't Can't comprehend. So fortunately, eternity has no end.
Na kwa bahati umilele hauna mwisho.
But we all with unveiled faces beholding as in the mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord.
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa na utaji tukiurudisha utukufu kwa Bwana, kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Hebu tusome tafsiri hii pia.
And we, who with unveiled faces all reflect the Lord.
Na sisi sote ambao nyuso zetu hazikufunikwa zinaakisi utukufu wa Bwana.
Ooh.
Wo, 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 wo.
Do you notice a problem?
Mmegundua tatizo lilipo?
I said I'm naughty. I put it into every lecture now.
Nilisema mimi ni mtundu kidogo
Just drop a slide and make people think.
na naliweka kwenye kila somo. Unaweza usiliangalie, ukasogeza mbele na ukawacha watu walifikirie.
Scribes, if you look at this,
Sasa ukilitazama hilo,
we're all perfect.
maana yake sisi wote ni wakamilifu.
No, no.
Hapana, hapana, hapana.
No, all I can do
Ninachoweza kufanya
is become changed.
ni kubadilika.
Behold, as in a glass, the glory of the Lord.
Tukiurudisha utukufu kwa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane naye.
And we are changed image. Sanctification.
Huu ni utakaso.
Part of the process.
Ni sehemu ya mchakato ambao ni endelevu.
Here is enough.
Lakini hapa kuhesabiwa haki inaonekana kama yatosha.
Make sense?
Je, inaleta mantiki?
Here the atonement stops at the cross.
Hapa upatanisho unaishia msalabani, lakini hapa kuna ujumbe wa patakatifu.
Here we have sanctuary message.
Huu ndio Uadventista.
And this is the will of him that sent me, that everyone which seeth the Son and believeth on him may have everlasting life, and I will raise him up on the last day.
Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yohana 6:40.
And I, if I be lifted up from the earth, will draw all men unto me.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up.
Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
The typology is beautiful.
Kiwakilishi hapa kinavutia sana.
We don't need to add anything.
Hatuhitaji kuongeza kitu chochote.
Paul always endeavored to direct the minds of his hearers to one great sacrifice to sin.
Paulo alijitahidi kuyaelekeza mawazo ya wasikilizaji wake kwa ile kafara kuu ya dhambi, na alifundisha viwakilishi na vivuli na kusema, tazama ukaishi.
And he talked about all the types and shadows and said, look and live. Look and live.
Kazi ya ukombozi inahusisha matokeo ambayo ni vigumu sana kwa mwanadamu kuyafahamu.
The work of redemption involves consequences of which it is difficult for man to have any conception. So let's not pretend that we know everything.
Kwa hiyo tusijifanye kwamba tunataka kujua kila kitu kilichopo.
Eye has not seen, nor ear has heard, neither has entered into the heart of man the thing which God has prepared for them that love
Jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
As great as our degradation is through sin, even greater will be the honor and exaltation through redeeming love.
Kama ambavyo kupitia dhambi kuna aibu kubwa na huzuni, basi kupitia upendo wa ukombozi kuna heshima na kuinuliwa. Hebu tulitazame hilo na litoshe maishani mwetu.
Let's look at that and make that sufficient. And let those who are all hooked up with special theology say, Lord,
Na hao wote ambao wamemezwa na aina fulani za teolojia waseme, Bwana, nahitaji kutazama.
I want to look, I want to live, I want to walk by your grace.
Nataka kuishi, nataka kutembea kwa neema yako.
Thus says the Lord, the Redeemer of Israel and his Holy One, to him whom man despises, the nation abhors.
Bwana mkombozi wa Israeli, mtakatifu wake, amwambia hivi, yeye anayedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili.
King shall see and arise, princes also shall worship because of the Lord is faithful and the Holy One of Israel shall choose thee.
Wafalme wataona, watasimama, wakuu nao watasujudu, kwa sababu ya Bwana aliye mkuu, mwaminifu, mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua.
Everyone that exalteth himself shall be abased, and he that humbleth himself shall be exalted.
Kwa sababu kila ajiinuaye atashushwa, naye ajishushaye atakwezwa. Hilo ndilo hitimisho.
Bottom line, not difficult to understand.
Sio gumu sana kuelewa.
It's just difficult for human nature to accept.
Ni ngumu tu kwa asili ya kila mwanadamu kuikubali.
When men and women can more fully comprehend the magnitude of the great sacrifice made by the majesty of heaven in dying in man's stead, then will the plan of salvation be magnified, and reflections of Calvary will awaken tender, sacred life
Wakati ambapo wanaume na wanawake wataelewa ukubwa wa kafara kuu ambayo ilifanywa na mfalme wa mbinguni kwa kufa badala ya mwanadamu, ndipo mpango wa wokovu utakapoonekana kwa ukubwa, na tafakari ya Kalvari itaamsha fahamu, utakatifu na hisia katika mioyo ya Wakristo.
in the Christian heart.
Ndipo watamsifu Bwana ipasavyo.
Then you praise God like you should.
Endapo wale wanaofundisha neno la Mungu watauinua msalaba wa Kristo juu na juu zaidi, huduma yao itafanikiwa sana.
Those today who are teaching the Word of God would uphold the cross of Christ higher and still higher, their ministry would be far more successful.
Kwa hiyo kusudi ndilo hili, hii ndiyo safari, na hiki ndicho tunachopaswa kujifunza.
So this is the essence. This is the journey. This is what we have to learn. And I think God in His providence places all these other religious systems around us so that we can clearly see the difference between truth and error.
Na mimi nafikiri kwamba Mungu kwa rehema zake aliruhusu mifumo yote hii ya madhehebu ituzunguke ili tuweze kuona kwa uwazi utofauti uliopo kati ya ukweli na uongo.
The danger is always that we will want to show that we have a better knowledge, perfectionist knowledge, or a special knowledge, or whatever.
Tatizo ni kuwa tutakuwa tunatamani siku zote kuonesha kwamba tuna maarifa bora kuliko wao, maarifa kamili au maarifa maalumu au vyovyote.
The bottom line will always still remain.
Hitimisho ni kwamba wote lazima tuendelee kutazama na kuishi.
And live. Without the cross, man could No
Bila msalaba mwanadamu asingekuwa na muunganiko na Baba.
Father. I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Christ liveth in me. Help me now, is that sanctification or justification?
Sasa hapa mnisaidie, Paulo anaongelea nini? Anaongelea utakaso au kuhesabiwa haki?
Sanctification.
Paulo anaongelea utakaso. Anaongelea utakaso.
God forbid that I should glory save in the cross of our Lord Jesus Christ, by whom the world is crucified unto me, and I unto the world.
Lakini mimi hasha nisione fahari ya juu ya chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu.
So the spiritual barrenness of the wilderness will drive us to Christ as our only hope as we march towards Zion.
Kwa hiyo uzoefu wa kiroho wa jangwani utatuongoza kwa Kristo kama tumaini letu pekee kadri tunavyoikaribia Sayuni.
And when this message is comprehended, then will we be at the end of our journey.
Na ujumbe huu utakapoeleweka, basi tutakuwa mwishoni mwa safari yetu.
Those that looked away from the cross were bitten by serpents.
Wale walioacha kuutazama msalaba waling'atwa na nyoka wakafa.
Looking to live empowered live.
Kutazama na kuishi kuliwawezesha kuendelea kusonga mbele kwa ushindi kuelekea Kanaani.
To march victorious. Here we go. For whatsoever is born of God overcomes the world, and this is that overcomes the world.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda ulimwengu.
Not our works, but our faith.
Hiyo ni imani yetu, sio kwa matendo yetu.
And he who that overcometh the world, but he that believeth is the Son of God.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
So when we go back to this message of justification by faith, we are referred to by the testimonies of Bagby, Waggoner, and Jones.
Kwa hiyo tunaporudi nyuma kwenye hizi jumbe za haki kwa imani, tunarejea kwenye shuhuda za Waggoner na Jones. Hawakujifunza mara ya kwanza, hawakujifunza mara ya pili,
Didn't learn it the first time, and didn't learn it the second time, had to encompass Edom.
hivyo walilazimika kuzunguka Edomu.
The uplifted Savior is to appear in his efficacious work as the Lamb slain sitting upon the throne.
Kristo aliyeinuliwa anapaswa kutokea katika kazi yake kama mwanakondoo aliyechinjwa aketie juu ya kiti cha enzi.
We have to learn this law all over again.
Tunapaswa kujifunza neno hili mara kwa mara.
Seek with lowliness and meekness
Tunapaswa kutafuta kwa upole na utiifu ili kuelewa mpango wa wokovu katika Yesu.
to understand the plan of salvation in Jesus. We are in the greatest peril when we receive praise of one another.
Tunakuwa katika hatari kuu tukianza kupokea sifa kutoka kwa watu.
That's another dangerous.
Hilo ni jambo lingine la hatari sana.
We like to do that too when we enter into confederacy to exalt one another.
Na tunapenda kufanya hivyo pia tunapokuwa katika kusifiana na kuinuana.
The great burden of the Pharisees was to secure the praise of men.
Mzigo mzito wa Mafarisayo ulikuwa kupata sifa za watu.
And Christ told them that that was all the reward they would ever receive.
Na Kristo aliwaambia wazi kwamba hiyo ndiyo thawabu pekee wangeweza kupokea.
Wow.
Wow.
So,
Kwa hiyo
if we think we're doing a great job for God, careful.
kama tunadhani kuwa tunafanya kazi ya Mungu kwa ukubwa sana, tuwe makini.
If we think we're evangelizing and doing a great job, careful.
Kama tunafikiri tunafanya uinjilisti na kufanya kazi kubwa, tuwe makini sana.
We praise each other, careful.
Kama tunasifiana, tuwe makini sana.
Who should we praise?
Nani tunapaswa kumsifu?
Praise God.
Ni Mungu pekee.
That counts for me.
Ndiye anayenihesabia na ndiye anayekuhesabia wewe.
For Amazing Discovery.
Ndiye anayehesabia kituo hiki cha Amazing Discovery.
Twice the Exodus movement could not enter because of unbelief.
Mara mbili zote Waisraeli hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini.
The bite of the serpent can only be conquered if we look outside ourselves for the remedy.
Sumu ya nyoka tunaweza kuishinda endapo tutatazama nje yetu kwa ajili ya tiba.
So let's walk circumspectly, humbly, carefully.
Kwa hiyo hebu tutembee kwa tahadhari kuu, kwa kujishusha, kwa umakini.
If somebody preaches a message you like,
Kama mtu akihubiri ujumbe unaoupenda nao ukaingia moyoni mwako, sema asante Mungu.
reaches the heart, say thank you to God. We need to turn our spiritual backs towards Egypt and our faces towards Canaan.
Tunahitaji kuelekeza migongo yetu Misri na nyuso zetu zitazame Kanaani.
This joyful journey is described in the following words.
Safari hii ya furaha imeelezwa vyema katika maneno haya.
Moses made a serpent of brass and lifted it on a pole, and everyone who looked.
Musa alitengeneza nyoka wa shaba na kumwinua juu ya mti, na kila aliyemtazama aliishi.
That's it. It's not that difficult.
Ni hivyo tu, sio hata kazi ngumu.
And the children of Israel set forward and pitched and they journeyed from the and pitched at whatever in the wilderness, which is Moab, towards the sun rising.
Kisha wana wa Israeli wakasafiri wakapanga Iye Abarim katika jangwa iliyoelekea Moabu upande wa mawio ya jua. Kutoka huko wakasafiri katika bonde la Zeredi.
From thence they moved and pitched in the valley of Zared. And now they're on the move.
Na sasa walikuwa wamejifunza somo.
They've learned a lesson. And now the giants are going to come.
Na majitu mengine yanakuja, na yataligonga kanisa hili, na yatasema, ninyi ni wenda wazimu, mnawezaje kuhubiri uumbaji wa siku sita?
And they're going to hammer this church. And they're going to say, morons, how can you preach 6 days? And how dare you say that you are also obedient to the law?
Na mnadirikije kusema kwamba mnaitii sheria, wakati sheria imekwisha kuondolewa, imefutiliwa mbali?
The law is gone. It's been taken away. And we have all these isms to contend.
Na tunazo hizi nadharia zote za kupambana nazo.
If we have a look of faith, how do we conquer them?
Kama tukitazama kwa jicho la kiroho, tunaona mambo ya kutisha sana katika nadharia hizi.
God. If we lose the look of faith, the isms will swallow.
Tukipoteza jicho la imani, nadharia zote hizi zitatumeza.
Now, I'm not going to read all these texts.
Sasa sitasoma aya hizi zote, naziweka tu hapa.
Putting them here, Numbers.
Ni kitabu cha Hesabu.
There they were, and there were the Amorites, and there were the Moabites, and all of these people.
Nao walikuwepo wa Amori na wa Moabu na watu wote hao walikuwepo.
And from there they went to Beer and gathered the people, and Israel sang this song, "Spring up, O well, sing ye unto it."
Kutoka huko wakasafiri kwenda Beri, akawakutanisha watu. Ndipo Israeli wakaimba wimbo huu, bubujika e kisima, kimbieni.
They were not worried about water anymore. They were on their way.
Hawakuhofia maji tena, walikuwa safarini.
And the princes dug wells, and Israel sent messages unto Sihon, king of the Amorites, "Let me pass through your land."
Kisha Israeli akatuma wajumbe kumwendea Sihoni mfalme wa Amori kusema, nipe ruhusa nipite katika nchi yako.
You're a sister church of ours.
Nyie ni makanisa jirani yetu, tafadhalini, sisi hatuna ugomvi wowote.
Come on, we're buddies, aren't we? Let me pass through. We will not turn into the fields or into the vineyards.
Turuhusu tupite hapo. Hatutageuka katika mashamba wala kuingia katika mashamba ya mizabibu.
We will not drink of the waters of the wells. We will go along the king's highway until we pass your borders.
Hatutakunywa maji ya visimani, tutakwenda kwa njia kuu ya mfalme hata tutakapokuwa tumepita mpaka wako.
But he would not let them.
Lakini Sihoni hakuruhusu kupita katika nchi yake.
We think these people are our friends.
Tunafikiri kuwa watu hawa ni marafiki zetu.
We think they're brethren, fellow Protestants, fellow this.
Tunafikiri wao ni ndugu zetu, Waprotestanti wenzetu.
I'm abbreviating a little bit for the purpose of typology.
Na anaielezea hii kwa kiasi kwa ajili ya kiwakilishi. Israeli wakampiga kwa makali ya upanga.
Israel smote him with the edge of the sword. This is a war.
Hii ni vita.
Israel took all the cities.
Israeli wakaitwaa miji yote, waliichukua yote wao.
They just took it away. Wow. And so Israel dwelt in the land of the Amorites.
Israeli wakakaa katika miji yote ya Waamori.
God dispossessed them.
Mungu aliwanyang'anya akawapatia.
You can't represent God. God takes away the candlestick and gives it to someone else.
Kama haumakilishi Mungu, Mungu anachukua mshumaa na kumpatia mtu mwingine.
And then they went on their way to Bashan, and there was Og.
Kisha wakageuka na kukwea kwa njia ya Bashan, na Ogu mfalme wa Bashani alikuwa jitu jingine.
There was another giant. I wonder what he was. Was he
Nawaza jinsi alivyokuwa.
spiritualistically inclined?
Alikuwa amepotoka kiroho.
Perhaps teach that we are under grace and not under law.
Je, huenda alifundisha kuwa tuko chini ya neema, sio chini ya sheria?
I don't know. One of them.
Sijui.
There are lots of.
Huenda mojawapo, kwa sababu mnajua yako mengi sana mafundisho haya.
And they smote him and his sons and all his people until there was none left alive.
Basi wakampiga na wanawe na watu wake wote, hata wasisaze kwake mtu yeyote, nao wakamiliki nchi yake.
They had learned a lesson. We can get rid of all these isms.
Tunaweza kuyaondoa mapotofu yote haya.
And the Lord said, pass over through Ar, the coast of Moab, and all the story.
Na Bwana aliniambia akasema, hivi leo ivuke Ari, mpaka wa Moabu, na kisa chote hiki mnakijua.
And he did to the children of Israel who there were destroyed the Horites, all these texts.
Naye kama vile alivyowafanyia wana wa Esau waliokaa Seiri, alipowaangamiza Wahori mbele yao.
You don't have to read them all. Let me pass through thy land.
Na aya zote hizi hatutazisoma, tunazifahamu.
I will go along by the highway. I will neither turn to the right, left, or to the left.
Naomba nipite katika nchi hiyo, sitageuka kushoto wala kulia, nitapita njia kuu.
Thou shalt sell meat.
Hapana, hapana, hapana.
And as the children of Esau, who dwell in Seir, and the Moabites, dwell in Ar, did unto me, until I shall pass over Jordan.
Nawe uniuzie chakula kwa fedha nile, kama walivyonifanyia wana wa Esau huko Seiri, na hao wa Moabu waketio Ari, hata nivuke Yordan.
But Sihon, king of Heshbon, would not let them pass by.
Lakini Sihoni mfalme wa Heshbon hakutuacha kupita kwake.
Do we have any friends out there?
Je, tunao marafiki huko ambao tunawachukulia kuwa familia?
Do we consider family? I don't think so. We don't have any family.
Sifikiri hivyo, hatuna familia hiyo.
And we took all his cities at that time and utterly destroyed the men and women.
Tukaitwaa miji yote ya wakati huo, tukaharibu kabisa kila mji uliokuwa na wanaume na wanawake.
We really have our faith in Jesus and we trust the Bible.
Kama kweli tuna imani katika Yesu na tunaiamini Biblia, tunaweza kulichukua neno la Mungu na kusema, tazama hapa, teolojia yako haina mantiki, utwae mji huo.
We can take the Word of God and say, look, your theology is not logical. Take that city. Your evolution theory is pathetic.
Nadharia yako ya uibukaji ni ya kijinga, ni Wafilisti wasiotahiriwa.
It's an uncircumcised Philistine. Take the city.
Utwae mji huo, hakuna tatizo.
No problem. Then we turned and went up the way Bashan.
Ndipo tukageuka tukakwea njia ya Bashani, na Ogu mfalme wa Bashani akatutokea juu yetu, yeye na watu wake wote, kuja kupigana huko Edrei.
Og, the king of Bashan, came out against us, he and his people, to battle. Oh, and he had great walls and gates and bars.
Miji yote hiyo ilikuwa yenye maboma marefu na malango na makomeo.
These were giants.
Walikuwa ni majitu, lakini si kitu tukiwa na imani.
They are as nothing if we have faith.
Isome sura hiyo yote ya Kumbukumbu la Torati sura ya 3, na nchi ya Gileadi na Bashani yote na hayo makabila yote, wote hawa ni maadui.
Chapter, all of those things. Deuteronomy, read it all there. All these tribes, Gilead and Bashan, all of them. And they were all enemies.
Na punde ujumbe wa Kristo aliye tumaini letu utakapotolewa, basi safari yetu itakuwa inafika mwisho.
When the message of Christ our hope is given, then our journey is almost over. They returned from searching the land 40 days.
Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40, mnakumbuka kisa hiki?
Remember the story, and in they went.
Kisha wakaondoka na kurudi.
The men that went up with him said, we're not able to take this people.
Basi wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tukapigana na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
That's what the spies had said. Now here they were going through them.
Na hapa sasa walikuwa wanatakiwa kufika hapo na kuyabishia hodi majitu hayo moja baada ya jingine.
They were knocking over these giants one after the other. The 10 spies had lost hope because of the giants of Anak,
Wapelelezi 10 walikuwa wamepoteza tumaini lao kwa sababu ya majitu ya Anaki, ambaye alikuwa baba wa kizazi cha majitu hayo.
was the father of the race called Anakim, giants. Fear of the giants delayed the Israelites.
Majitu ya Anaki. Hofu ya majitu iliwachelewesha Waisraeli.
Fear of the giants today.
Hofu ya majitu leo inatuchelewesha pia.
The Giants are the ideologies and powers of today, evolution, beast, false prophet, image of the beast.
Majitu ya leo ni mafundisho na nadharia za uibukaji, mnyama wa nabii wa uongo, chapa ya mnyama.
In 1888, these giants were small.
Mwaka 1888 majitu haya yalikuwa bado madogo kuliko leo.
Today they're massive. Look and live.
Leo ni makubwa sana.
They won't be able to do nothing to you.
Tazama ukaishi. Hakuna unachoweza kufanya kingine chochote.
Then he answered and spoke unto me, saying, This is the word of the Lord unto Zerubbabel, saying, Not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord.
Akajibu akaniambia akasema, hilo ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
I was there in my office,
Nilikuwa ofisini kwangu, wakaja na orodha ndefu ya mashtaka dhidi yangu.
and this long list of accusations against me. Long, long list.
Orodha ndefu.
I was the head of the Department of Zoology,
Nilikuwa mkuu wa idara ya elimu ya wanyama,
and the university had got a forum together to investigate the allegations.
na chuo kilikuwa na jukwaa la kufanya uchunguzi juu ya madai hayo.
And my biggest opponent, the young man, had this list in his hand,
Na mpinzani wangu mkubwa, kijana mdogo, alikuwa na orodha hii mkononi mwake,
and I wasn't allowed to see it.
na sikuruhusiwa kabisa kuiona.
I didn't know how to defend myself.
Sikujua jinsi ya kujitetea.
And of course, the issue was the giant.
Lakini suala lenyewe lilihusu jitu la uibukaji.
Evolution. How can you be a professor of zoology and not believe in evolution?
Unawezaje kuwa profesa wa idara hii na bado usiamini katika uibukaji?
And the students believed me rather than them.
Na wanafunzi waliniamini mimi kuliko wao.
Oh, it was a war.
Kwa kweli ilikuwa vita, ilikuwa vita.
I went on my knees all alone in my office.
Nilipiga magoti peke yangu ofisini kwangu.
And I said, Lord, it's not fair.
Nikasema, Bwana, hii sio sawa.
I don't know what is on that list. I don't know what they're accusing me of.
Sielewi kilichomo ndani ya ile orodha, sielewi wanachonishtakia.
This man is going to do it.
Mtu huyu anaenda kulifanya hilo.
But you can wipe out the giant if you want to.
Lakini utamfutilia mbali jitu huyu ikiwa utataka.
I can't do it. I can just look at the brazen serpent
Mimi siwezi kufanya chochote. Naweza tu kutazama nyoka wa shaba na kusema, natazama niishi.
and say, can I live? And the man came out of his office.
Mtu yule akatoka ofisini kwake, nimekwisha kueleza kisa hiki kabla, akaelekea katika ofisi ya karani wangu ambaye alikuwa karibu na ofisi yangu, na alipokuwa anapita mlangoni, ghafla kijana yule mwenye miaka kati ya 30 alidondoka chini kama mti unavyoanguka unapokatwa.
I've told this story before. And he walked, and my secretary's office was right across it like that. And as he came across the doorway, he suddenly stood still. Young man, his mid-30s, and he fell over like a tree that had been felled. He missed the corner of a desk like that.
Akalala chini pale na akawa hajitambui.
And there he lay, unconscious.
Na kisha madaktari waliitwa wakaja na kujaribu kumweka sawa.
Pandemonium, called the medics. The medics came and tried to stabilize him, put him on a stretcher, him away.
Wakamweka kwenye machela na kisha wakaondoka naye.
Only the list remained.
Orodha ile ikabaki pale chini sakafuni.
So they took the list into the Commission of Inquiry.
Kwa hiyo waliipeleka orodha kwenye tume ya uchunguzi.
They didn't know what it was about.
Hawakujua inahusu nini.
They had a list. They didn't have an accuser.
Walikuwa na orodha lakini hawakuwa na mshtaki.
He was gone.
Alikuwa ameondoka.
So they called me in and they said, well, here are the points.
Kwa hiyo wakaniita ndani, wakasema vema, hizi ndizo sababu, na wakaanza kusoma mashtaka hayo mbele yangu moja kwa jingine.
And they started reading accusations against me. Now, he'd lined up all kinds of witnesses, but they didn't know who the witnesses were.
Na alikuwa ameorodhesha mashahidi mbalimbali, lakini hawakuwafahamu hao mashahidi.
So they couldn't call these witnesses.
Kwa hiyo hawakuweza kuwaita mashahidi wake.
So I suggested to them, you know what?
Kwa hiyo nikawapendekezea, mnajua nini?
Why don't you call the whole class?
Kwa nini msiliite darasa zima?
I know where they are now. We have a timetable.
Nafahamu walipo, tunayo ratiba hapa, tunaweza kuiangalia na kuwaita.
We can have a look. They're now in, yes, most of them now will be in physiology or what it was.
Ndiyo, wengi wao wako kwenye kipindi cha fiziolojia.
Let's call Professor so-and-so and ask whether,
Hebu tumuite profesa na kumuuliza kama wanafunzi wake wanaweza kuja na kushuhudia kile kilichotokea,
those students would come over. Right? As to what really happened. Because they were accusing me of indoctrinating students against the evolution theory, against the giant dog.
kwa sababu walikuwa wananishtaki kwa kufundisha kimakosa wanafunzi kuhusu uibukaji, kinyume na mafundisho ya majitu haya.
And I've never done it. Never done it. The students have always asked me, what do I believe?
Na sikuwahi kufanya kama wao, sikuwahi.
And I said, it's not part of the curriculum.
Wanafunzi siku zote waliniuliza, wewe unaamini nini?
Teach it.
Niliwajibu, sio sehemu ya mtaala na sitalifundisha hilo katika vipindi vya chuo.
University time. He said, what do you believe? I said, it's got nothing to do with the curriculum.
Na walipenda kuniuliza sana, wewe unaamini nini? Na wajibu, hayo hayahusiani na mtaala, sitayafundisha hayo.
But if you want to know, arrange a lecture after hours, and I'll tell you about it.
Lakini kama mnataka kujua, andaeni kipindi baada ya masomo ya chuo.
That's what I did. Is it illegal to tell someone after hours?
Hayo nitawafundisha, nitaonyesha ninachokiamini.
No, I'm not taking university time.
Je, ni makosa kumweleza mtu baada ya masaa ya chuo?
I'm not taking university money. And I'd always make sure that only top evolutionists in the country
Hapana. Hapo situmii masaa ya vipindi wala hela za chuo. Na mara zote nilikuwa nahakikisha wale wabobezi wa nadharia ya uibukaji wanakuja katika masomo haya ya uibukaji.
I would employ on research fund to come in.
Nilikuwa na waajiri katika mifuko ya utafiti ili waweze kuja.
I'm not scared of the giant dog. He can give his lecture, and after hours I'll give mine.
Usiogope majitu. Wanatoa masomo yao kisha natoa ya kwangu.
Simple as that.
Rahisi kabisa.
Well, anyway, I was exonerated.
Vema, hata hivyo nilikosolewa sana.
There was another similar incident later on.
Kulikuwa na tukio lingine kama hilo baadaye.
By the way, this person, a very interesting story.
Na mtu huyu ni kisa cha kuvutia sana,
He was very high.
kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa sana.
He had a very high position.
Alikuwa mwenye nafasi ya juu sana.
He was even
Na alikuwa pia mshauri wa rais kuhusiana na masuala ya kibiolojia.
in terms of biological matters. And then
Kwa hiyo
he applied,
aliandika barua ya kuomba kupandishwa daraja.
it bypassed me and sent it higher.
Nao wakataka kuipitisha mbali na mimi nisiione.
But the higher authority said, no, it must go through me, so they sent it back to me.
Lakini mamlaka za juu zikasema hapana, lazima ipitie kwangu.
And it was on my desk.
Kwa hiyo ikarudishwa tena kwangu.
And I said again, Lord, what do I do?
Kwa hiyo ikawa hapo mezani kwangu.
If I sign this,
Na nikasema tena, Bwana, nifanye nini?
I make them even more powerful.
Kwa sababu nikisaini hii barua na wafanya wawe na nguvu zaidi.
If I don't sign it,
Na kama nisipoisaini,
well, then I'm a coward.
vema basi nitaonekana kuwa ni mwoga.
What do I do? Do I recommend it? Don't I recommend it?
Nifanye nini?
And I thought about it. I thought, okay, let me divorce my feelings.
Niisaini au niiache? Nilifikiri kidogo, nikasema sawa, ngoja niziache kwanza hisia zangu niziweke pembeni.
Let me put them aside. How do I feel about this? A good scientist, no doubt.
Nalionaje swala hili? Ni mwanasayansi mzuri, ni mtafiti mkubwa mwenye rekodi kubwa, hii haina shaka.
Great research track record, no doubt. Excellent lecturer, no doubt.
Ni mhadhiri mahiri, hili halina shaka.
Take your feelings, put them aside. I recommend that this scientist be promoted.
Hebu ondoa hisia zako, ziweke pembeni. Nakubali kuwa mwanasayansi huyu apandishwe daraja, na ikawa hivyo.
It was. And then we went through a shake-up in the country, and the old regime disappeared, new regime came, and they consolidated universities and they reduced staff.
Kisha tukapitia mpito mkubwa katika nchi yetu, na utawala wa zamani wote ukatoweka, ukaingia utawala mwingine mpya. Wakaunda upya pia mfumo wa vyuo na kupunguza wafanyakazi.
The formula is last in, first out.
Na kanuni ilikuwa ni hii: wale wa zamani watoke, wale wapya waingie.
Just been promoted in.
Kwa hiyo wapya wakapewa kipaumbele.
Isn't that fascinating?
Je, hii haivutii?
Fascinating. Fascinating.
Inavutia sana, inavutia.
Well, we don't have to look at all these giants of Og.
Vema, hatuna haja ya kuyatazama majitu yote haya.
Og, the king of Bashan, came out against us, he and his people, to battle at Edrei.
Ogu mfalme wa Bashani akatutokea juu yetu, yeye na watu wake wote, kuja kupigana huko Edrei.
Later on, they made an accusation and said, you cannot be a scientist and believe in God at the same time.
Baadaye wakaniletea mashtaka kwamba siwezi kuwa mwanasayansi na wakati huo huo na mwamini Mungu.
That was powerful.
Yalikuwa madai yenye nguvu.
Again, a commission of inquiry.
Kisha tume ya uchunguzi, mmoja wa majitu haya, ni nini kilichotokea?
Another one of these giants. What happened then? They said that's against the Constitution, which guarantees religious freedom.
Walisema hiyo ni kinyume na katiba. Katiba inaruhusu uhuru wa dini.
Would you, me, like to take the university?
Wakaniambia unaweza kukishtaki chuo mahakamani?
So it was turned round. So I said, no, I'll do better than that.
Kwa hiyo mambo yakageuka. Nikasema hapana, nitafanya jambo ambalo ni bora zaidi, nitajiuzuru ili kwamba waweze kuwa na amani.
I'll resign so that they can have peace. I handed in my resignation.
Nikakabidhi barua yangu ya kujiuzuru, lakini wakakataa kuipokea.
And they refused to accept it. They made me professor of the medicine.
Nilikuwa profesa wa idara hiyo kwa sababu pia nilikuwa nimefanya tafiti zangu hapo nyingi sana.
That was where my research was. So I had peace and quiet from the Edomites and the Moabites and all of these people all around me for a while.
Kwa hiyo nilikuwa na amani dhidi ya Waamori na Wamoabu na watu wote hawa walionizunguka kwa muda.
The Lord can do that for us.
Bwana anaweza kutufanyia hilo.
Did you know that?
Mnajua hilo?
Og, king of Bashan, was a giant.
Mfalme wa Bashani alikuwa jitu kubwa sana.
His bed was 13 foot long and 6 feet wide.
Kitanda chake kilikuwa na urefu wa futi 13 na upana wa futi 6.
How big that guy was.
Alikuwa ni jitu kubwa sana.
The Lord would have defeated them 30 years, 8 years earlier had they trusted in him.
Bwana angekuwa amewashindia miaka 38 kabla kama wangemtumaini.
We can capitulate to these giants, or we can decide we're going to pass by them and we're not going to be worried about them.
Tunaweza kujisalimisha kwa majitu haya au tunaweza kuamua kupita kati yao, na hatupaswi kuyaogopa.
Distress not the Moabites, neither contend with them in battle, for I will give thee of their land for a possession, because I have given Ar.
Usiwasumbue wa Moabu wala usishindane nao katika mapigano, kwa kuwa sitakupa katika nchi yake kuimiliki, kwa sababu Ari nimewapa wana wa Lutu kuimiliki.
So God recognizes that these reformed
Kwa hiyo Mungu anayatambua haya majitu ambayo yanatuzunguka,
giants around us
na ana huruma sana kwetu.
were descendants, and he is so compassionate.
Ndiyo sababu napenda visa kama vile kile kisa cha Ruthu ambacho kinasema, Ruthu yule Mmoabu akasema,
That's why I like stories like the story of Ruth, which says, Ruth, Moabitess, said, go, I will go.
maana uendako wewe nami nitakwenda, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Your God, be my God. God has his people in these churches. I'm not knocking them.
Mungu anao watu kama hawa kanisani.
But their theology is not right.
Siwasemi vibaya, lakini teolojia zao haziko sawa.
They might be descendants of Abraham, but their theology is not right.
Wanaweza kuwa ni uzao wa Ibrahimu, lakini teolojia zao sio sahihi.
If we look unto Christ,
Na tunapomtazama Kristo, wa Amori wataharibiwa, Ogu ataharibiwa.
the Amorites will be destroyed. Og will be destroyed. We don't have to worry about all of this.
Hakuna haja ya kuogopa mambo haya.
We don't have to go into an ecumenical relationship with this.
Hakuna haja ya kuingia katika miungano ya makanisa wala katika umoja wao.
We don't have any need for this. The formidable army struck terror to those Israelites who were poorly prepared for an attack on well-armed and well-prepared forces.
Hatuna haja ya mambo yote haya. Jeshi la kutisha lilivamia Yerusalemu ambayo haikuwa na maandalizi mazuri ya kukabiliana na jeshi hilo lililojipanga vizuri.
Doesn't matter who they were. You can read all About the Amorites and all of these things.
Haijalishi walikuwaje. Unaweza kusoma yote haya kuhusu hawa wafalme na Waamori.
God wipes them out before you. The fourth generation shall they come hither again, for the iniquity of the Amorites is not yet full.
Mungu atawateketeza wote mbele yako, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
God has on all these.
Mungu ana huruma kwa watu hawa.
So the journey around Edom had cost many their confidence.
Kwa hiyo safari ya kuizunguka Edomu iligharimu ujasiri wa wengi.
They focused on the brazen serpent,
Walikazana kutazama juu ya mti wenye nyoka wa shaba na kutojitumainia.
distrust of self, and they learned that. And we are unprepared until we humble ourselves and exalt His glory.
Na hatujajiandaa mpaka tutakapojishusha na kuinua utukufu wa Mungu.
But we must believe, and we must realize that the strength is not in us.
Kwa hiyo tunapaswa kuamini na kutambua kuwa nguvu hazitokani na sisi.
I could have gone to that commission and said, I have all the arguments.
Ningeweza kwenda kwenye ile tume na kusema ninazo hoja zote, nitatoa somo juu ya uibukaji na uumbaji na nitawavuta kwangu wote.
I'll give them a lecture on evolution and creation, and I'll blow them out of the water. You think I would have been successful?
Mnadhani ningefanikiwa?
I don't think so.
Sifikiri hivyo.
I don't think so.
Sifikiri hivyo kabisa.
If you would stand through the time of trouble, you must know Christ and appropriate the gift of his righteousness, which he imputes to the
Kama unataka kusimama katika wakati wa taabu, lazima umfahamu Kristo na haki yake ambayo ni zawadi kwetu, ambayo ilitolewa kwa ajili ya mdhambi atubue.
That's it. The psalmist declares, the entrance of thy word giveth light and understanding.
Hivyo ndivyo ilivyo. Mtunga Zaburi anatangaza kuwa kuyafafanua maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga maarifa.
I know that I was exonerated, not because of my arguments, because I gave none.
Najua kwamba nilikosolewa, sio kwa sababu ya hoja zangu, kwa sababu sikuzitoa.
Not because of any virtue in me, because they detested, despised,
Sio kwa sababu ya maadili yangu, kwa sababu walijaribu na kunipuuza, bali kwa sababu nilienda magotini.
but because I went on my knees. I said, I can't fight this, I can't win.
Hiyo ndiyo sababu pekee. Nilisema kuwa siwezi kupingana, siwezi kushinda.
Man is privileged to connect with Christ.
Mwanadamu ana upendeleo wa kuunganishwa na Kristo, na muunganiko huu ndiyo tumaini letu pekee.
Union is our only just how soon this refining process will begin, I cannot say, but it will be not long deferred.
Siwezi kusema kuwa ni mapema kiasi gani mchakato huu wa kusafisha utaanza, lakini haukuwa mbali sana.
He whose fan is in the hand will cleanse the temple of his moral defilement.
Yeye ambaye pepeo liko mikononi mwake atalisafisha hekalu lake kutoka kwenye machafu yote.
Thoroughly purchased all. We're going towards the end.
Atalisafisha kwa ukamilifu.
Purging and cleansing will surely pass through every church in our land that has had great opportunities and privileges and has passed them by
Tunaelekea mwishoni. Usafi na kuyaondoa yote yasiyofaa utafanyika katika kila kanisa ambalo litakuwa na fursa kubwa na upendeleo, lakini zikapita bila kujali.
More evidence is not what they want.
Hawahitaji ushahidi zaidi.
They need pure, sanctified hearts.
Wanahitaji mioyo iliyotakaswa, kukusanya na kudumisha nuru yote ambayo Mungu ameitoa, kisha watatembea katika nuru hiyo.
Gather up and retain all the light that God then they will walk in that light. We need not say the perils of
Hatuhitaji kusema kuwa hatari za siku za mwisho zinakaribia kuja juu yetu.
they're already here.
Tayari zimekwisha kuja, tayari ziko hapa.
They're already here. Look and live.
Tazama ukaishi.
Repent. Be converted.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe.
Have your sins blotted out. And that's the solution.
Hiyo ndiyo suluhisho pekee.
So, notwithstanding the widespread spreading of faith and piety, there are true followers of Christ
Licha ya kuenea kwa upungufu wa imani na utauwa, bado wapo wafuasi wa kweli katika makanisa haya, ndani ya Wamoabu na ndani ya Waedomu.
in the Moabites, in the Edomites. We're not to go with them, going round them, and if they oppose, God will solve the problem.
Sisi hatutaenda nao, bali tutakuwa tukiwazunguka, na kama wakipinga, Mungu atashughulika nao.
Multitudes will exalt that God is working marvelous causes.
Makutano watamtukuza Mungu kwamba anafanya mambo makubwa kwa ajili yao, wakati kumbe kazi hiyo inafanywa na roho nyingine.
When the work is that of another spirit, under religious guise, Satan will seek to extend his influence over the Christian world.
Kwa kutumia watu wa kidini, shetani atatafuta kupanua ushawishi wake kwenye ulimwengu wa Kikristo.
The only little bastion of light left is the still Advent movement marching towards Canaan.
Nuru ndogo pekee iliyobaki katika michanganyiko hii ni hii ya Waadventista wa Sabato wanaotembea kuelekea Kanaani.
And God will call people into light.
Na Mungu atawaita watu katika nuru hii, wakati hawa ambao wamefikisha miaka ya ujana na watu wazima watakaposhindwa kuona utofauti kati ya shule zetu na vyuo vya kidunia.
And those who have reached the years of youth and man will see no difference between our schools and the colleges of the world. I'd almost like to rephrase the spirit of prophecy. What if our schools become exactly like the world?
Na natamani kuirudia tena hii roho ya unabii. Itakuwaje ikiwa shule zetu zitafanana kabisa na dunia na hawana upendeleo kwa yale wanayohudhuria?
Have no preference as to what they attend, so the examples in the world, then there is need of closely examining the reason leading to such a conclusion.
Makosa makubwa yanafundishwa kwa vielelezo na mifano katika shule za kidunia. Basi kutakuwa na haja kubwa ya kuchunguza sababu zinazopelekea hitimisho hilo.
I will show you statement after statement which says of our own school, they become like that, don't send it.
Naweza kuwaonesha kauli baada ya kauli zinazosema kuwa shule zetu endapo zitakuwa hivyo, basi msiwapeleke watoto wenu huko, ni kubaya kuliko hata dunia.
They're worse off there than in the world. Captivity will be turned.
Mateka yatageuzwa.
When the students are thus enthused, they will see that there is great work to be done in the line in which Christ worked.
Endapo wanafunzi watatiwa moyo, wataona kwamba wana kazi kubwa inayopaswa kufanyika katika namna ambayo Yesu alifanya, na muda wanaoutumia kwa anasa utatolewa kwa kufanya kazi ya utume.
The time they have given to amusement given up to service. Our captivity will awake, awake, put on thy strength, O Zion.
Mateka yatakuwa yamegeuzwa. Amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu.
Put on thy beautiful garments, O Jerusalem. What are those garments?
Mavazi hayo ni mavazi gani?
Christ's righteousness.
Ni haki ya Kristo.
O Jerusalem, the holy city, from henceforth there shall no more come unto thee.
E Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hata ingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi.
Shake thyself from the dust, arise and sit down, Jerusalem.
Jikung'ute mavumbi, uondoke uketi, e Yerusalemu, jifungulie vifungo vyako vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa.
Loose thyself from the bands of thy neck, captive daughter of Zion. We We have to learn this exclusivity.
Tunahitaji kujifunza sana huku kujifungua kwa vifungo.
Therefore my people shall know my name, therefore they shall know that in that day that I am he that
Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninayenena, tazama ni mimi.
And then this beautiful verse.
Na kisha kuna aya hii nzuri katika Isaya.
I want to do a whole on.
Nataka kufanya somo zima kuhusu miguu.
Did I mention that to you? Here's one of the texts.
Nilishaitaja hiyo kabla. Hii ni moja ya aya hizo.
How beautiful upon the mountain are the feet of him that bringeth good tidings, that publisheth peace, that bringeth good tidings of good, salvation, that saith unto Zion, thy God reigneth.
Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki.
This is the type of person God wants to bring forth from the situations we are in.
Huyu ndiye aina ya mtu ambaye Mungu anataka kumrejesha.
According to the days of thy coming out of the land of Egypt, will I show unto thee marvelous things.
Katika siku zile za kutoka kwako katika nchi ya Misri, nitamwonyesha mambo ya ajabu.
They shall lay their hands on their mouth and their ears closed.
Wataweka mikono yao juu ya vinywa vyao, masikio yao yatakuwa na uziwi.
Like a serpent of their holes.
Watayaramba mavumbi kama nyoka, kama vitu vitambaavyo juu ya nchi.
Who is God like thee that pardoneth pardons the remnant?
Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia?
They may mock. God will take the work which the church has failed to do in a time of peace, will have to do in a time of
Wanaweza kudhihaki, lakini Mungu atatutunza. Kazi ambayo kanisa limeshindwa kuifanya wakati wa amani, litaifanya katika wakati wa taabu kubwa.
adversity. This is a battle and a march. The day is just before us.
Siku hiyo iko karibu nasi.
The members of the church will be individually tested and proved.
Washiriki wa kanisa watajaribiwa na kuhakikishwa mmoja mmoja.
Wow.
Wao.
We either learn it now or we never learn it.
Tunaweza kujifunza sasa au tusijifunze kabisa.
Trees without fruit are cut down and cucumbers of the ground, when multitudes of false brethren are distinguished from the true, then the hidden ones will be revealed to me with Hosanna.
Wakati miti isiyo na matunda itakapokatwa na kudondoka ardhini, wakati makutano ya washiriki waongo watakapojitenga kutoka kwa wakweli, ndipo waliofichwa watakapofunuliwa kumwona Hosana.
He says, when the night is the darkest, the stars come out and shine the brightest.
Na anasema usiku unapokuwa na giza nene, punde nyota zinatokea na kuangaza kwa mng'ao mkuu.
The lessons of Christ
Mafundisho ya Kristo katika jangwa lile kwa mara nyingine tena yanapaswa kuwa mafunzo yetu leo tena na tena.
in that wilderness, on the second time, learn every day. And now, I'm going to go one step closer.
Na sasa tunaenda hatua moja zaidi.
They come through this experience, and they come to the very borders of Canaan.
Walipita katika uzoefu huu na walifika katika mipaka hii ya Kanaani.
This terrible wilderness is behind.
Jangwa la kutisha liko nyuma yao.
And then their greatest peril
Na kisha taabu kuu inakuja.
that's in the next.
Hilo liko katika somo la kuvutia lijalo.